Simba ana 9, Klabu Constantine ana ngapi? Ana 9. Sisi tunaenda na Bravo, Klabu Constantine anaenda kucheza na Sfaxien. Yeye atashinda atakuwa na 12 na sisi tunashinda tunakuwa na 12. Fainali tunakutana kwa Mkapa, nani akae juu pale? Si umeelewa? Kwa fainali inakuwa wapi? Kwa Mkapa. Bado mechi ina nguvu. Umeelewa? Regardless tutakuwa tushafuzu, lakini bado mechi itakuwa ina nguvu kwa sababu inahitaji nani hawe leader wa nini wa group.
Lakini GB, hizo ni hesabu za tuki wake tuki wake tuki wake, kiuhalisia linawezekana?
Linawezekana, kwa nini siwezekane? Sasa kama ikiwa tumeenda kupata pointi 3 Tunisia, ligi namba 2 barani Afrika. Umeelewa?
Wanasema Sfaxien mbovu sasa hivi.
Sio mbovu. Wale jamaa ni ndio mabingwa wa kihistoria. Yaani wale unapozungumzia Sevilla Ulaya ndio unaizungumzia nini? Sfaxien wapi? Hapa Afrika. Wale ndio mabingwa wa kihistoria wa hili kombe. Wamepotea tu. Sawa, timing zao za mechi zimekuwa nini? Zimekuwa mbovu. Wana wachezaji bora, wana wachezaji wa timu ya taifa ya nani ya Tunisia. Wako wachezaji wanne mle ndani. Umeelewa bwana? Na timu ya taifa ya Tunisia imecheza mpaka nusu finali kombe la nini la AFCON. Sasa wewe unasemaje kwamba wale wana timu mbovu? Hawana timu mbovu wale. Isipokuwa ni hesabu ndizo zimefanya nini? Zimewakataa.
Kama hesabu zilivyowakataa Yanga.
Mazembe.
Na Yanga pia.
Yanga hata kwenye ligi angalia huko. Yanga wabovu. Yanga wazee wamechoka. Yanga wachezaji wao wamechoka. Yanga wamechoka.
Mwisho kabisa nataka tumalizie na Simba. Simba kwa jinsi inavyocheza kwa sasa inakufurahisha kwa kiasi gani?
Simba inanifurahisha. Simba inanifurahisha kwenye vitu vingi. Kwa sababu Simba sasa hivi inacheza kupitia vitu vitatu vya kimpira. Kwa sababu modern football now, sawa, ni time, space pamoja na nini na commitment. Hii ndio modern football. Mpira wa sasa hivi haumuhitaji Mbappe. Mpira wa sasa hivi haumuhitaji Neymar. Mpira wa sasa hivi haumuhitaji Ronaldo de Lima. Yaani mpira wa sasa hivi hauhitaji Zizu style. Mpira wa sasa hivi unatakiwa ucheze kama anavyocheza Jean Charles Ahoua, kama anavyocheza Ateba, kama anavyocheza Mukwala. Yaani watu wanatafuta matokeo kwanza, aishi mpaka aishe. Sio habari umepanda mpira mara sijui nini umepiga dandana sijui kizungu sijui kisigino. Mpira huu sasa hivi haupo. Mpira sasa hivi take good techniques from the head coach. Umeelewa? Go on the pitch and use it. Ndio mpira wa sasa hivi. Chukua mbinu bora kutoka kwa mwalimu, nenda kazitumia kiwanjani, nenda kaipe timu matokeo. Umeelewa? Mbinu hizo zinaambatana nini? Zinaambatana na commitment. Jitoe, jitume, mwaga jasho lako. Panapotakiwa kukaba nenda kakabe. Panapotakiwa kushambulia nenda kashambulia. Panapotakiwa ucheze mpira chezea mpira. Ndio mpira wa sasa hivi. Umeelewa? Ndio maana nakwambia mpira wa sasa modern football, commitment, space na time. Unapozungumzia time, at what time do you defense? At what time do you hold? At what time do you attack? Unashambulia saa ngapi? Unachezea mpira saa ngapi? Unazuia saa ngapi? Huo ndio mpira wa sasa.
Na Simba anaucheza.
Ndio tunavyocheza na ndio maana haishi mpaka aishi. Simba unaweza kusema mechi inaisha sare, Simba mechi haishi. Commitment wachezaji wanajitoa. Angalia mechi tuliopata pointi 3 hapa na Sfaxien. Umeona? Ile ndio inaitwa aishi mpaka aishe. Angalia ile mechi, nenda kaangalia mechi na Mashujaa. Si hatunui mechi. Mechi na Mashujaa dakika 94 ndio mechi tuliopata nini matokeo ya pointi 3 kwenye mashindano ya kimataifa.
Au mechi na JKT.
Au mechi na JKT. Ina maana haishi mpaka ishe. Mechi haijaisha mpaka ishe, mpaka refa anapiga filimbi. Ndio Simba walivyo. Kwa hiyo ile inakuonyesha dhahiri kwamba wachezaji wa Simba wanatoa commitment nzuri.